Mambo vipi na kuwaje? Karibu sana kwenye channel hii ya YouTube is By. Na hivi punde nimepata habari moto moto kabisa kutoka huko Instagram. Kumewaka moto. Sasa habari ya leo inamhusu bwana Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize na ex-girlfriend wake ambaye ni Jacqueline Wolper wana matatizo ya hapa na pale. Sasa leo bwana Harmonize ameamua kuweka kila kitu hadharani na ameamua kuonesha screenshot ya ambayo nadhani Wolper alikuwa amemDM akimuelezea kwamba yeye ni Mswahili. Sasa posti hiyo ameandika kama ifuatavyo: kuwa mwanamke ni cheo ambacho Mwenyezi Mungu kakutunuku, jitahidi sana kukitimiza vizuri na sio kukifanya kichaka cha kutendea maovu ukitegemea mtu atakujibu aonekane mzalilishaji. Pia akasema, kwani hata mama yangu pia ni mwanamke, ila hakai na kuziongelea familia za watu katika mitandao. Mwanamke wangu kashaitwa mlezi wa wana, mimi nishaitwa mdangaji. Basi fundi cherehani wangu sitomwambia tena Sara kuwa unanisumbua. Wacha niliambie taifa sasa. Kikosi B coming soon. Akaweka na emoji zake za kushangilia, akaandika Mwanza kesho Rock City Mall. Sasa nimejaribu kupitia na comment mbalimbali, pia nikaweza kukutana na comment ya bwana Kifesi. Kifesi ameandika bora hata nilienda shule. Nadhani anajaribu kumkejeli au kumtupia kijembe kwamba kutokana na uandishi wake alioandika hapo kwamba kuna maneno mengine amekosea. Kuna comments nyingi sana, unaweza ukapitia kwenye page ya Harmonize ukasoma comments, kuna mambo mengi sana yalipitia, lakini nimeona sio mbaya nikakusogezea hii taarifa mapema yote hii. Na nadhani imeandika hivi kwa sababu ya uandishi wake wa Harmonize. Sasa amake alichokiandika hapa mwenyewe pia nimepata shida nikiwa nikisoma. Lakini natumaini bado message itakuwa imefika vile vile hata kama amekosea. Kuna comments nyingi sana, unaweza ukapitia kwenye page ya Harmonize ukasoma comments, kuna mambo mengi sana yalipitia, lakini kaona sio mbaya, bora nikusogezee hii taarifa na wewe ukaweza kuisoma. Unaweza ukapitia kwenye page ya Harmonize saizi ukaweza kuisoma posti hiyo na tuone nini kinaendelea. Basi baada ya kusema hayo yote, nikukumbushe usisahau kusubscribe hapo chini, kulike video hii na pia kuweza kushare. Kama una lolote pia unaweza kucomment hapo chini na ukasema lolote kuhusu posti hii. Na kama lolote unaweza kusema, na kama una lolote unaweza kucomment hapo chini na kuweza kutoa mawazo yako kuhusu swala hili la Harmonize. Tutakutana tena muda mwingine. I'm out.